Yes, mjambo ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe mbele ya mikrofone ya Holly PUB Kolomboka, leo le 19/11/2025 nikiwa hapa kwenye Holly PUB. Holly PUB kabisa ni mojawapo na Holly Kivu TV ambao kabisa tunaendelea kukupatia moja kwa moja kabisa, nikikwambia kama leo mambo ni danger kabisa huku ngambo ya Bideka Mugogo msheferi ya Ngweshe. Hapa ni Ngweshe kabisa, mu territoire de Walungu Sud Kivu, huku ni Bisodo. Nikwambie kama hapa Bideka wazalendo wameanguka, wamekaba kabisa mzuri sana. Donc ni kusema Bideka Mugogo iko mu mikono ya wazalendo kwa muda huu ambao tuko tunaongea na weye. Donc nikwambie kama bilianza tangu saa 5 za mchana ama saa 5 za asubuhi ni hapa kabisa bilianza, na kabisa mpaka sasa hivi wazalendo wanakuwa wengi katika mtaa wa Bideka hapa Mugogo msheferi ya Ngweshe. Bilikuwa aye embuscade, wazalendo walichomoka embuscade, walichomokea embuscade Bagahoko wakati ambapo walikuwa wanapanda kwenda ku renforcer maligne d'attaque, maligne de front zabo, jo waliwaangukia pale pa mara moya, na ikaonekana kabisa ni embuscade moya ya mkubwa sana tena ya kimaajabu kabisa. Hii embuscade imefanya kazi kiasi kikubwa kabisa cha wa Gahoko wamevunjika vunjika ghafla na kupigwa kabisa kiasi kikubwa. Ni kwambie tu kama mambo haiko ile ya zamani bwana, eh? Yaani wazalendo wamejikamata vizuri sana hapa Bideka na Mugogo. Tangu asubuhi watu wa Bideka hawayatoka nje, bako ndani ya manyumba na kuambia ni hatari. Les Wazalendo et la coalition des Wazalendo, hein? Les coalitions Wazalendo, FARDC s'affrontant sur les collines de Kahungwe, hein? Kahungwe qui séparait Luhago de Kaniola depuis 1 heure du matin dans les groupements de Kaniola. Huku Kaniola nako FARDC avec Wazalendo banaendelea kupiga M23 mu niveau moya ya yulu sana. Nikwambie kama bilan total ambayo imekuwa hapa Kaniola 5 morts ku Bagahoko na 3 blessés, balikuwa blessés batatu. Kumapambano ambayo iko hapa Mugogo kwa muda huu tuko tunaongea, kulisha kufa basivile batatu, basivile batatu ndio walisha kufa, na mwingine mwalipata balle perdue munyumba. Na hapa kabisa unaona kama alikuwa anajificha munyumba na anapata balle perdue basivile batatu. Na tukikwambia kama Bagahoko bali kamatiwa embuscade en otage hapa Mugogo ngambo za Bideka hapa kupeage kusoko. Ay, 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 ay. Acha tukue tunasema vitu na tunafurahi tunacheka, sababu batoto ya mama bamefanya kazi na kwa kweli banahitaji kabisa encouragement. Tunawaambia kama tuko na besoin ya mabâches, tuko na besoin ya mabâches kabisa. Wazalendo wako na besoin ya mabâches, 200 bâches inaweza wasaidia kidogo. Kama tuna wewe unaweza kuwa tayari kuwatoshia bâche, iko kitu ya mzuri sana kabisa. Na tumeona kabisa mkono wa Mungu umeendelea kuonekana kwetu kabisa katika muda huu ambao tuko tumeongea na weye. Wazalendo wanaendelea kupiga kabisa shenzi kungweshe kabisa.
na imeleta manjonjo, imeleta manjonjo. Ponda subscribe yako kwa wingi bwana, fanya subscribe. Hii ni chaîne yetu mpya ambayo tumefungua leo na tumeona kabisa wengi wanaendelea kutusikia, lakini wewe hauyaponda subscribe yako na hauyafanya share kwa watu wengi bwana, eh? Basi like, share, donc partager, aimer na s'abonner. Ile ndio vitu ambao kusudi kuwe napata video zetu mara moya na upandishe sauti ya mkongomani juu, eh? Yani sauti likolo ya mkongomani likolo shie bote. Donc inafaa tunapiga adui ngambo zote, tumpige ku Holly Kivu TV na tumpige hapa ku Holly PUB, na hapa adui atakuwa déséquilibré. Ni kitu ya kwanza kabisa ambayo ningekwambia kama niko pa mapambano, mapambano ndio hapa kabisa kwenye Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe mfalme wa habari iko kabisa, nikikupa moja kwa moja habari zetu kabisa bila kuku, eh? Nikwambie kama depuis tôt le matin, les rebelles du M23 et leurs alliés ont d'après nos sources, hein, ont d'après notre source, hein, attaqué les Wazalendo à Ikambi, sous-village d'Irega, dans le groupement de Lugago. Les combats sont toujours en cours. Donc huku ngambo za Lugago nako kule masasi, mimi nakwambia leo ilikuwa ni bitumba bitumba bitumba. Manake mie selo mie niko naambia watu kwamba ile mazungumuzo ya Doha, c'est comme si hakuna kitu yenye iko inafanya, parce que on a dit que c'est cessez-le-feu, mais mpaka sasa ba M23 biko banaji beba mu maligne de front. Donc mwele cessez-le-feu yabo njo banaendelea kufanya nini? Banaendelea kujiréunir, hein? Banaendelea kujirenforcer, kujirestaurer. Donc unakutana kama c'est grave, hein? C'est grave vraiment, mais nous sommes là pour vous. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe mfalme wa habari niko hapa bwana, ili kwamba nipate kukupatia mambo jinsi ilivyo. Ay, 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 ay. Tuko hapa kabisa tukupatie mambo tukupe mambo. Kuna dada mmoja wanamuita Sikitu Dasiku anatuandikia, ni mwimbaji mkubwa katika mji wa Bukavu, Siku ni mwimbaji mkubwa anatuandikia hapa, anasema kaka Kolomboka, ninakusikia kabisa unayoyoma. Ndio, merci sana, mina yoyoma na yoyoma na yoyoma sana. Voici la vérité dans cette vidéo. Ce sont bien deux FDLR qui ont été rapatriés au Rwanda. Mais une fois arrivés, ils sont réorganisés, habillés une uniforme ARDF et renvoyés en RDC pour renforcer la coalition M23. Ok, donc ni kusema ba FDLR ba mingi benye biko banatumwa, walikuwa natumiwa huko ngambo za Rwanda huko, wako tena wanawakamata na kuwarudisha mu AFC ili kwamba waje wa renforcer shamba la vita. La restauration, l'autorité de l'État progressive est coordonnée avec la AFC des institutions et des services de l'État. Donc ni kusema Congo inasema mpaka coordination politique et organisation progressive inakuwa coordonnée kule hapa mjini Goma na Bukavu. Donc il faut que batume ba tuyabo ili kwamba bakuye batumike hapa Njo aéroport itafunguliwa. Donc hapa tunaanza kulia banque, hakuna aéroport, ni problème papa. Hatuwezi safiri twende Kinshasa, twende wapi? Donc nous sommes dans une prison forcée yenye tuko ndani hapa kabisa, inakuwa mbaya sana. Tuko mu prison manake moya ya danger, hatuwezi enda fasi, hatuwezi enda fasi kabisa. Na hapa kabisa inakuwa ni kinyonyongo kabisa kwa kila mtu mkongomani ambaye anakuwa hapa. Tuko tunajiuliza finale ni nini wakati ambapo tufunguliwe kabisa kufanya vyenye tunataka na kwenda kwenye tunataka comme les autres Congolais. Sasa tutakuwa wanani, eh? Et c'est pourquoi bakongomani nyie bote kwenye muko, il faut réfléchir mwa hiki kitu kabisa na kuangalia eske réellement hivi vyenye tuko ndani ni vitu gani, eh? Juu batoto tunataka kufia na njala mumanyumba, eh? Hapa mimi nakwambia kila mtu yuko najipigana hapo, yuko najikaza njuu. Hapa ni kujikaza njuu. Mimi niko naambia hapa mikandara kwa watu walikuwa na tumbu zilishaisha, bengine tumbu ziliingia kumugongo. Yani nikwambie crise, njala, mateso. Aha, ni hatari. Crise, njala, mateso kabisa iko mingi kabisa hapa mjini nchini kwetu kabisa inaonekana kabisa ya kwamba watu wanakosa maraba vya kufanya, lakini tunaangalia kwanza, tuangalie kwanza ni kitu gani ambayo inaendelea na wakubwa viongozi wa nchi, Fatshi Béton pamoja na wengine, munatutakia nini? Munatuangalia ni eske mutatugomboaka? Ulizo mutupatie jibu vraiment. Eske ba Congolais ba Nord Kivu, Sud Kivu babatilie matumaini kwamba mutatugomboa? Kwangu mie Kolomboka, c'est juste mutatugomboa, na tunaamini ile kama mutatugomboa bila shida yoyote, lakini mutakuya kusha kutana shebote tulishagonda, manake njale natupiga. Magumu iko true. Yani kila mtu iko najipigana hako kupigania watoto yake, angalie kama mambo itakuwa namna gani. Jazz, nikwambie kama mambo yote iko sambamba kabisa, tukiendelea kabisa na kukupatia moja kwa moja kabisa, bila shaka tukiwa pamoja nawe kwa muda huu kabisa, hatuna chanziaka, hatuna cha angalia huku wala huku. Sasa tuko tunapiga avance mbele, macho yetu mbele, kila kitu mbele, hakuna kya kuangalia. Donc ni kusema Holly Kivu TV na Holly PUB binakambatana kabisa, bikiwa bimoya. Wetu ponde subscribe ku Holly PUB, njo ambao tunahitaji kabisa, muponde subscribe yenu kwa wingi, ili kwamba tupate kuendelea kuwapatia information za kweli tena za mzuri. President wa Burundi Ndayishimiye Evariste alipokelewa kabisa mzuri sana huko Kinshasa, na Ndayishimiye alipokelewa pamoja na mwenzake President Fatshi Béton Excellence, na tena akini mwenye alimpokea ku aeroporo ni nani vile? Ni vice-premier ministre, hein? Vice-premier ministre de l'Intérieur, hein? De la décentralisation et des affaires coutumières, njo mwenye alimpokea kabisa pale, na ilikuwa mzuri sana kabisa, ilikuwa ni mchezo mzuri kabisa ambao watoto wa mama walimpokea vizuri. Na Kinshasa kabisa Ndayishimiye alikula ku Thomson ya Kinshasa. Hapa ni mzuri kabisa. Barundi bote tunasema jambo kwenu le Burundi. Habari kule kwenye mko, president wenu alikula ku Thomson ya huku kwetu Kinshasa.
Na ilikuwa mzuri sana kabisa, alionja kukichwa ya Thomson na akasema kabisa balimpokea ku aéroport internationale ya Ndjili, alikuwa kabisa bien emballé, bien habillé plutôt, pardon, alikuwa bien habillé, alikuwa anavala safari ya double poche, hein, si bouton ya bien, kiatu moya ya bien kabisa. Unaona kama na premier ministre, vice premier ministre wa affaires intérieures ndio mwenye alimpokea mzuri sana. Baadaye akapokelewa tena mu bureau ya présidentiel ama mu bureau president ya Congo. Unaona kama alipokelewa mzuri sana tena sana kabisa, na hapa ni mzuri sana kabisa. Ministre d'État est réaffirmé sur Al Jazeera l'engagement de la RDC à parvenir un accord de paix final avec l'M23, tout en soulignant la prestation des violations graves sur le terrain, violences contre les civils, occupation des territoires et administration parallèle soutenue par le Rwanda. Elle a rappelé que ces actions contredisant les principes des négociations, notamment le retrait du M23, la restauration de l'autorité de l'État. Elle réitéré que la RDC ne tolérera aucune présence armée alliée, aucune présence armée alliée, aucune présence alliée ne tolérera pas jamais aux Congolais. Unaona, hii ni Al Jazeera na huyu ni ministre, hein? Ni ministre kabisa, ministre wetu ambaye kabisa alipokelewa kule ni ministre de l'affaires intérieure, na kabisa ameongea kwa ajili ya Doha. Amesema ya kwamba ile maongezi ya Doha iko déjà mu finale yake inataka kuisha, lakini mshangao ambayo iko ni juu M23 iko ina violer ba mama, ina violer ba dada, inaua gisi inataka na inafanya administration yake parallèle kwenye maeneo wako. Donc wanenda wanakamata mafasi, wanatia ba bourgmestre, banatia bashefu nini, bashefu nini, banaongeza na batu yabo benye atuye kwenye banatoka. Alors na shi tuko tuna alerte tu ili kwamba mupate kusikia na kujua kwenye byenye biko binaenda. Donc FARDC ama gouvernement inasema haitatolérer bile, na kama banataka amani ya kweli ni baache fanya avance. Na leo muliona na mumesikia kama Mugogo baliendelesha kabisa vita, mapambano iliendelea ngambo za Mugogo. Manake ni kusema ile cessez-le-feu haina kazi kama banaweza endelesha mapambano na bengine biko banabambia kama no, tufanye cessez-le-feu, bengine biko wanaendelesha mapambano, manake hakuna kitu kya kufanya. Donc ni kusema mapambano ile ni ya bichupuli, ni ya bichupuli, haiko mapamba, haiko cessez-le-feu ya kweli kabisa. Unaona kama batu biko banakufa bengine nini na nini, unaona ile kabisa haiko kitu ya mzuri sana. Fatshi Béton alipokea Ndayishimiye mzuri sana mpaka binaonekana kama batoto ya mama kabisa bamekuwa mzuri sana kabisa. Juu ni hatari kabisa, ni hatari. Mwenyekiti mwenyewe mimi Kolomboka ambaye kabisa niko hapa.
Niko hapa nikikwambia kama Mudaka kabisa, jana bilikuwa matata danger, Mudaka boga ilikuwa mingi mubatu na kule ngambo za miti Chivanga masasi mpaka sasa hivi ingali aux alentours ya parc ya parc de Kahuzi Biega, hein? Donc nikwambie kama mambo iko matata sana huku Nord Kivu biko hai ngambo za Masisi huku, ngambo za Masisi na ngambo za Kashebere huku kabisa mambo inaendelea kuwa mambo. Nikwambie kama batoto ya mama aba ni CMC Nyatura kabisa banaendelea kunyata bango huku banyati monguna eloko ya koseka te. Donc nikwambie kama huku ni mabe koti donc M23 inapata cha mtima kuni, donc imeanguka mateka wengi sana kabisa huku mu Nord Kivu. Avance spéciale iko ponda subscribe yako. Ni mie wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye sitakuacha, ndakupatia 5 juu ya 5 hapa na ku Holly Kivu TV na kila kitu yote.